Ibadallah, yarhamuni wa yarhamukum Allahu jamia. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Wa qala ta'ala fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, popote pale tulipo ndani ya nchi ya Tanzania, Allah atupe neema ya amani na utulivu, aidumishe neema hii, neema ambayo sehemu nyingine duniani haipo, lakini Allah ametupa sisi wa Tanzania ni neema ya amani na utulivu. Unaijua huijui, unaikubali huikubali, lakini baadhi yetu tunajua tuna neema ya amani na neema ya Tanzania. Huwezi kuyajua haya, tembea na ukawaone wenzako wanavyoishi ndani ya nchi ya Afrika. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi wa Shaaban. Hatutopata Ijumaa nyingine tena ndani ya mwezi wa Shaaban insha Allah mwakani, mwaka 1447 Hijiria. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tumeingia katika Ramadhani, tuna afya, wanawake kwa wanaume, wazee kwa watu wazima, matajiri wenye pesa na wasiokuwa na pesa, wenye madaraka na wasiokuwa na madaraka, ni Waislamu. Tupo hai ndani ya Ramadhani. Hii yote ni neema ya Allah ametupa mimi na wewe, tunaifanyia nini? Ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hadith katika Sunan Tirmidhi, Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirrihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Rawahu Tirmidhi fi kitabi az-Zuhd, babu man bata aminan fi sirrihi. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayeamka ana amani pale alipo, pale alipo pana amani na utulivu. Muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake angalau. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula angalau tende mbili au angalau kula kashata. Huyu akiwa na neema hizi tatu, pale alipo pana amani na utulivu, na yeye mwenyewe ana afya njema au familia yake, na anacho angalau chakula siku ile. Huyu Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu fakaannama hizat lahu dunya. Qala alulama ay jumiat lahu dunya bima fiha, ni kama vile amekusanyiwa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya utajiri. Neema hizi mbili tunazifanyaje? Tunazifanyaje neema hizi? Lazima tuzikumbuke. Sasa hotuba yangu ya leo nitazungumzia tukumbushane haya kabla ya Ramadhani. Naomba mnisikilize vizuri sana na nitatoa mifano. Yule ambaye anaona mfano huu ni wake, unamuhusu, basi ni wake yeye, sijakutaja jina. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza tukumbushane haya. Saum tutafunga, tutasali tarawih, tutasoma Qur'an na tutazingatia nguzo za saum na sunna za saum na sharti za saum. Swali linakuja, je, mdomo huu tutaufunga? Huu mdomo tutaufunga?
Ni ulimi. Ulimi ni kiungo kizito sana. Ulimi unavunja familia, ulimi unavunja ndoa, ulimi unaharibu nchi, unaondoa amani katika nchi. Ulimi, ndugu na ndugu hawaelewani. Ulimi, wafanyakazi ofisini hawaelewani sababu ya ulimi. Ulimi unaweza kumkuta mama anawachukia wanaye, watoto wanamchukia mama, baba anawachukia watoto wake, watoto wanamchukia baba, sababu ya ulimi. Sasa hasara ya ulimi ni nini? Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita makaburini. Hadithu sahih katika Sahih Bukhari. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqabrain, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili pale Baqia, ambayo ni makaburi ya kushotoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema inna hadhaini, haya makaburi mawili haya, kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, wanaadhibiwa hivi sasa. Mtume alitaka kuwafundisha alama, yani athari ya madhambi mawili kwa kutumia teaching aid, ambao wale ambao wamesomea education in English, kwa Kiarabu tunasema tarbia, wanafahamu nini maana ya teaching aid. Mtume akamwambia inna hadhani la yu'adhaban au yu'adhaban, haya makaburi mawili, hili kaburi na hili kaburi, yu'adhabani, wanaadhibiwa. Lakini Mtume akamwambia wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa sababu eti wamefanya madhambi makubwa sana, watu wakiyaona wakiyasikia, hapana. Lakini Mtume akasema bala innahu kabiru. Qala alulama fi zamihima innahu kabiru, katika madai yao kwamba watu wanasema kwamba laisa bikabiri, si madhambi makubwa kama hivyo. Mtume akawaambia masahaba wanamsikiliza, ama ahaduhuma, ama hili kaburi hili mnaliona, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu mtaani, nyumba za kupanga, maofisini, magengeni, masokoni, kwenye frame za maduka, wanafamilia, wakewenza. Yamshi bin namima, anafitinisha mpaka ndugu hawaelewani, anafitinisha mpaka ndani ya taasisi za Kiislamu. Huu ndio mchezo wao. Katika watu ambao ni rahisi tumeshanunua title deed ya kwenda kuishi motoni ni sisi ambao tupo katika taasisi za Kiislamu na sisi mashekhe. Kwa nini nayasema haya? Msikilize Mtume anavyosema sallallahu alayhi wasallam, yuta birrajul yauma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatoswa motoni. Atakapotoswa motoni, fatandaliqu aqtabu batnihi, itapasuka utumbo lake na utumbo utapasuka, ataangukia tumbo na utumbo utamwagika motoni hapo. Fayaduru fi nnari, Mtume anasema atazunguka yule jamaa motoni, kama yaduru lhimaru fi raha, kama vile punda anavyozungusha mashine ya kusagia nafaka kabla ya mashine hizi za kusagia unga. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni watakusanyika pale kumshangaa. Unajua siku nyingine kuna jambo linakuwepo, unaumwa, ni kweli unaumwa, lakini kuna mwenzako ukimwona sasa, huyu mwenzangu anaumwa, mimi ninaumwa, lakini huyu anaumwa. Sasa watu wa motoni wanaungua, lakini wanasema huyu jamaa hii kali. Watamuuliza malaka ya fulani, kulikoni, mbona umetupwa motoni wewe bwana fulani? Qala alulama kaannahum yarifuna, inaelekea wanamjua, wako motoni watu wa. Fayaqulu, atasema kuntu amuru bil ma'ruf, mimi nilikuwa naamrisha mema, mimi ni Sheikh Rusaganya, nilikuwa na utubu, natoa darsa, napiga misumari kweli kweli konki, mpaka watu wana sijui wanafanya nini, wana share, wana follow, wanafanya nini, na piga misumari, watu wanasema huyu Shekhe mwamba, lakini wala atihi, yale nilikuwa nikiyasema mimi siyafanyi. Shekhe huyo sio maamuma, shekhe huyo. Wa amuru bil wa anha anil munkar, nakataza mabaya, mimi mwenyewe nilikuwa ninayafanya.
Namima, kufitinisha, kusengenya. Ndugu zangu katika imani, mpaka hivi sasa ninavyokwambia, kuna watu maofisini wamefukuzwa kazi sababu kuna chaumbea ofisini. Watu wanafukuzwa kazi, wanaishi maisha mabaya sana. Watu wamekosa ajira, yaani mtu anamchukia mtu kwa sababu kuna mtu kazi yake yeye ni kueneza fitna. Na huu ni ugonjwa wetu Waislamu wenzangu, ni ugonjwa wetu, ni tatizo. Anaswali hakuna swali, ni tatizo kufitinisha na kusengenya. Siku moja Al-Imamu Al-Auza'i rahimahullah aliambiwa na mtu, uridu baitan bijiwar, naomba unitafutie nyumba. Kama vile unakwenda kwa dalali au unamtafuta mtu, uridu baitan, nataka unitafutie nyumba, bijiwarin unas, nataka nikae nyumba jirani na watu, la yaghtabuna, hawa watu nitakaokaa nao jirani hawasengenyi, wala yahsudun, wala hawahusudu wenzao, wala yaghdubun, wala hawakasiriki. Mtafutie nyumba ikiwa na sifa hizi tatu. Anasema fa akhadhani rajulu ila al-maqbara, akanipeleka jamaa makaburini, akaambia huna hapa kuna watu, hakuna anayemsengenya mwenzie, hakuna anayemhusudu mwenzie, hakuna anayemind mwenzie, hapa makaburini. Mwanangu, mtu akishalazwa kaburini imetoka hiyo, uchomoe, hata ukiwa star, hata ukiwa mwamba, ukishabanwa kaburini umebanwa. Ili kuchomoa ni wapi? Bado tupo hai. Rudisha haki za watu, rudisha mali za watu, acha kusengenya, acha wanga usiku. Unawanga usiku, una wakati wenzako kucha, una wakati wenzako visigino, unaondoa wenzako nywele za kwapani. My friend, my brother, my sister, what is the next? Itafuatia nini? Unakwenda kumkata nywele mtu Mwananyamala kwa kopa, anadaiwa kodi ya nyumba. Subhanallah. Katika teknolojia ambayo Waafrika tumepewa ni ile ya kuruka usiku hatuonekani. Sasa kama una teknolojia ya kuruka usiku, my friend, nenda benki kachukue mzigo, afande hakuoni. Lakini kwa nini kule huendi? Unakwenda kwa kopa, anakwenda hapa Tandale kwa Mkunduge, anakwenda kumkata mtu nywele. Tukumbushane haya, sijakutaja jina, tukumbushane haya. Sijawahi kukuona, lakini tukumbushane haya. Hiyo imeenda hiyo. Mtume akamwambia huyu bwana alikuwa anafitinisha watu. Wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, sikilizeni mnaoswali Waislamu, fakana la yastabri'u min bawlihi, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo wake. Waislamu wengi tunakwenda chooni tunajisaidia kama tuko petrol station. Mtu anasimama tu anachukua USB anaachia. Sasa mkojo unakurukia kwenye nguo, mkojo unakurukia kwenye nguo, kwenye mwili. Kwa macho yangu niko hai, naingia msikiti mmoja Kariakoo, namkuta mtu mzima kama mimi amesimama wima, kafungua mlango, anajisaidia wima, janamume zima jibaba. A'udhu billah. Maana yake ni kwamba hata huyo atakapostanji zile cheche za mkojo zinaingia katika ndoo ile pale. Atakayekuja kustanji baadaye amekuta kuna maji, anastanji mkojo, hajui. Hata wewe utaosha miguu yako, lakini kila sehemu iliyogusa tone la mkojo, wallahi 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 wallahi, utachomwa na sindano ya moto. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Wudu wa Muslim fi kitab al-Janaiz. Ndugu zangu katika imani, au babu dalil ala najasati al-bawl inda Muslim rahimahullah. Tukumbushane haya, kusengenya, kusengenya, uongo. Majuzi nimepita Kariakoo, naingia Mkunguru, nimeuacha mtaa wa Ukami, naingia Livingstone, nipo kwenye bajaji, naingia Livingstone, kiingia kulia unakwenda Livingstone, kienda kushoto unakwenda Livingstone kwenda juu. Ili kunyoosha ni navuka Namkuta mtu anapigiwa simu anasema hivi sasa nipo Magomeni, yupo Kariakoo. Jitu zima linakuwa jiongo. Nipo kwenye gari natoka Tanga, acha Ijumaa ya jana, Ijumaa ya tarehe 15 nilikuwa Tanga na hotuba. Maanake mimi ni mtu wa ndondo, sina msikiti wala sina taasisi wala sina chawa. Napiga ndondo, nikimaliza naondoka. Naishi hivi hivi mpaka nitakapoondoka duniani. Sawa. Tumefika Tegeta kwenye basi, anapigiwa simu mtu anasema sasa hivi ndiyo tunaingia Magomeni, sasa hivi tupo Tegeta. Uongo. Watu wa gengeni, magengeni, wallahi huu mchele ukiweka maji tu umeiva. Hii nazi safi kutoka Kilwa inatoka inatoa na tui na mafuta, hatari. Tukumbushane hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukumbushane hapa, anasema man ihtakara hukratan yuridu an yughliya biha ala almuslimin fahuwa khati'un, rawahu Ibn Majah. Mtume anasema atakayeficha biashara, akaficha biashara, bidhaa ile bidhaa anaificha, anataka aicheleweshe ipande bei kuanzia Ramadhani, huyo anapata dhambi. Watu wa magengeni, fanya biashara masokoni, kwenye mafremu, watu wameficha biashara hivi sasa. Hadithi nyingine, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema man ihtakara ala almuslimin darabahu Allahu biljuthami waliflas, rawahu Ahmad. Mtume anasema atakayeficha biashara ili awauzie Waislamu bei imepanda. Kwa mfano Ramadhani, anajua huu ndio msimu wa Waislamu, wanapenda magimbi, maembe, mchele, tende, sio vitu gani, anapenda, akaficha ile biashara, darabahu Allahu biljudhami waliflas, Allah atampa ugonjwa wa ukoma na kufilisika. Imeenda hiyo, chukua hiyo. Sasa inafika Ramadhani imekwisha, unaona hela uliyouza kwa wingi haipo, imekwenda wapi? Sio chuma ulete, hapana. Mwenyezi Mungu amekupa balaa la kufilisika. Kwa hiyo biashara uza, uza, kuna watu wanaihitaji. Tukumbushane haya ndugu zangu katika imani, vijana, tukumbushane haya. Vijana wa kiume, acheni tabia ya kidemu, tabia ya kishosti. Watoto wa kiume mmekuwa mademu hivi sasa. Kwa nini? Ngoja tutumie teaching aid hapa. Nimekuja full nondo. Watoto wa kiume mnavaa hivi. Kuvaa hii ni uhanifu mwanamume, na ninajua washikaji wangu mnanichukia sana mwanangu, naomba mnichukie tu, hata mkiniona njiani, wewe kula jiwe kufa. Mtoto wa kiume mnavaa mademu, vueni, haramu mwanamume kuvaa hivi. Watoto wa kiume mnavaa hizi, huu ni ushanga. Sisi watu wa Kigoma tunasema ibinigi. Hii anavaa mwanaume, anavaa mwanamke kiunoni. Wewe mtoto wa kiume, wewe sio demu, we shosti, vua, haramu. Hii ni haramu. Nyingine inakuja hii hapo. Hata kama ni bendera ya taifa, bendera ya taifa inabakia na heshima yake ile ile. Wewe mtoto wa kiume unavaaje hii? Wewe unajidomesha, wewe unakuwa demu tu. Malaika wanajua wewe demu.
Tu tuko papai, mtoto wa kiume inakuwa mipapai. Jana nimekutana na mtoto wa kiume na kwenda alfajiri leo, nakutana na mtoto wa kiume anatembea kama shangazi. Mtoto wa kiume anatembea kama shangazi. Wanaume, astaghfirullah alazim. Mimi kama Rusaganya nasema, naomba mwatafsirie hii. Shirika lolote la kimataifa duniani, ikiwa lolote, nchi yoyote duniani, wakileta ushoga, kwanza nawaambia wao ni washenzi, ni nguruwe, wanyama. Nasimama na Allah, nasimama na Rasulullah, nichukie wote duniani? Hapana, hatuko tayari kuwa na taifa la kishenzi. Watoto wa kiume mnabiringishana kinyume nyume, unainama unapigwa mpapai. Asalala mwamali aka, hii ni haramu. Wanaume mnavaa hivi. Haya, kuna hii hapa, mtoto wa kiume mnavaa haya. Kuna hii hapa, angalia hii, angalia hii. Hizi zote nimezipata hapa. Kuna watu wakiona hii video watajua niliwanyang'anya wao, sitaki kuwasema, lakini nimewavua. Siku moja nilikuwa mkoa mmoja, nikamwona mtoto wa kiume baada ya maghrib amevaa pete kwenye kidole cha mguu. Nikajiuliza, huyu mtoto salama kweli? Sema hii nyonyo hii ninanyonywa, mtoto wa kiume inanyonywa. Astaghfirullah alazim. Tukumbushane haya, you have to change. Narudia tena, na ninaomba kiongozi yeyote anahisi yeye ana nguvu, ana nguvu, anifati, ataweza kunitesa, kuniweka popote pale jela, lakini wallahi wallahi hatabaki salama. Lakini haya lazima niwaambie, simwogopi yeyote. Allah, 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 Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Rusaganya alituambia, Rusaganya aliyasema, tulimuona mkali, tulimuona na maneno makali, lakini Allah anawaona waja wake. Sura ya 44, sura ya 40 44, Sura Ghafir. Tukumbushane haya, tukumbushane haya. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, Simba na Yanga wanacheza. Waislamu, kuweni na adabu na Allah, kuweni na adabu na saumu Ramadhan, kuweni na adabu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simba na Yanga wanacheza, kuna mmoja ataliwa ama watatoka draw. Kuna wengine huwa mnatamani kufa, linalia, yani mwanamume analia. Kuna wengine mnatoa talaka kwa wake zenu kama akifungwa. Mwanamume mmoja aliwahi kuahidi kama mchezaji yule ingelikuwa hivyo angekubali amzalie watoto. Khanith, khanith, khanith. Naitwa Rusaganya, sio mkwala. Natembea kichoachoa peke yangu. Wewe njoo tu niambie, wewe ndio unasema yale maneno yale, ndio, alafu uangalie what is the next. Sifanyi gym, no, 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 lakini Allah yuko pamoja na mimi. Nalikataza asilolitaka Allah, nasimama na Allah. Tubadilike. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min an-nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama ar-rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Vijana wa Kiislamu, kuna wengine leo watakuwa na vigoma vya vunja jungu na kuna wengine washavunja jungu. Waislamu, acheni ushenzi huu, acheni ushenzi, na ita ni ushenzi, kwa Kiarabu ni jahiliya, sio sahihi. Unavunja jungu la nani? Tukumbushane haya. Narudi kwenye Simba na Yanga tarehe 8, sijui tarehe ngapi mnacheza. Sikukatazi kupenda mpira, penda mpira mpaka ukuingie tumboni ukutoke sehemu za siri, penda, lakini isifike pahala mkamkufuru Mungu na Mtume. Msitukane. Halafu mnacheza kamari, mna beti, betting sports, na siku zote ukibeti lazima ubetuliwe, tena unapigwa kwa nyuma, maanake inapigwa ile ngoma ya namna inaletwa hapo. Acheni kamari. Kamari ni haramu, kamari ni nyama ya nguruwe, kamari ni harufu ya nguruwe, na mnaingia na jezi za betting sports ndani ya misikiti. Nyinyi Waislamu mmekwama wapi? Nani kawaroga? Waislamu, akina dada wanacheza ngoma, wanatunzwa pesa sehemu za makalio. Mimi sikai shamba, sikai Pugu, nakaa mjini, nakaa Magomeni, na mitume wote walikuwa watoto wa mjini. Hakuna mtume amezaliwa shamba. Hata mashehe wale wenyewe wa awali wa kwanza Dar es Salaam walikuwa mjini Kariakoo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka, mtoto wa mjini, katikati ya jiji la Maka, unamfanya nini? Mtume Ibrahim alaihi salam katika mji wa Khalil. Ndugu zangu katika imani, mnaliona hili jua? Hili jua mnaliona, sababu yake ni nini? Mtume anasema, Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari radiyallahu anhuma anasema, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume. Fartafaat rihun muntinatun, ikatokea harufu ya kitu kilichooza. Wamekaa na Mtume wakasikia harufu ya kitu kilichoozaoza. Mtume akawaambia, ataduruna ma hadhihi rihu, hii harufu mnaijua ni nini? Akaambia, hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya watu ambao hivi sasa kuna watu wamekaa kijiweni wanawasengenya waumini wenzao. Hili jua hapo lilipo, wanatuambia wenyewe, wanasema lipo kilomita 99 milioni, wengine wanasema lipo kilomita milioni 150 milioni kilomita, lakini hili jua ukali wake huu, mjue jahanamu inapumua. Huu ni wakati wa kiangazi, jahanamu inapumua na inakuja baridi, inakuja baridi. Sasa Mtume anasema tudna shams yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama, hata takuna kamiqdari milin, mpaka litakuwa kutoka katika utosi wetu, nikiwemo na mimi Sheikh siku hiyo, kutoka katika utosi mpaka litakapokuwa jua maili 1. Tutadidimia kwenye maji, jasho litatoka sana. Kuna wengine jasho litaishia kwenye hivi vijisoksi vya kisasa, maanake kuna fashion imeingia hivi sasa, watoto wa kiume hivi sasa wanavaa kaptula na vijisoksi vya kufikia kwenye mafundo ya mguuni, kisa wamemuona msanii. Msanii mwenyewe katoka pua, si emi yule. Kwa ajili ya polisi mtu anaogopa, kwa ajili ya Allah na Rasulullah mtu haogopi.
Hatari ndugu zangu katika imani, hatari. Hatuogopi. Watu wanaingia na nguo za ajabu. Wanamume niwakumbushe, mnajua wanaume wengi mnaswali uchi hivi sasa, mnaonyesha viuno, mnaonyesha boxer, Toyo, Fekon, King Lion. Boxer nyingine mnazionyesha watoto wa kiume, nyingine ni za madela, nyingine zina muda hazijafuliwa. Alafu niwaulizeni, hivi lazima mwanaume uonyeshe viuno? Na akitaka kurudisha anachukua kidole hiki anajipiga kwa nyuma, chwa, anarudisha. Wanaume mmekwama wapi? Haya maneno ninakwambieni ni ya kihuni, kwa sababu mnafanya uhuni. Siwezi kuambia wasikimuogopeni na Mungu na Mtume. Hapana, sina time hiyo, sina time hiyo, my friend, sina time hiyo. Wanaume mnaswali uchi, viuno, yani mpaka unaona shimo la kwenda Tegeta kwenye machimbo ya kokoto Tegeta unaliona. Alafu wanaume wengine mnavaa mnaswali uchi, ukiangalia huku chogo limeinama namna hii, limenyanyuka chogo. Mwanamume unaonyesha wanaume wenzako, utakufanya swala ibatilike, maana nitakuwa na mind tu pale. Wanaume, hebu tuache ujinga huu. Mimi napiga hizi, mashekhe wenzangu wengine watakuja watapiga hizi, tunakutana pamoja, tunafunga goli pamoja. Hilo ndio lengo letu. Tukumbushane haya ndugu zangu katika imani. Ramadhani inakuja, Ramadhani inakuja. La mwisho tukumbushane haya, tuwafutarishe watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saiman, atakayemfuturisha aliyefunga au atakayemfutarisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajri, yule aliyemfuturisha mwenzake anapata thawabu mfano wa yule aliyefunga, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay, isipokuwa yule aliyefutarishwa, aliyepewa futari hapungukiwi na chochote. Toeni sadaka. Hili joto sababu ya madhambi, joto hili mnaliona hili. Je, wenzetu walioko kaburini sasa hivi kuna hali gani? Kuna hali gani sasa hivi? Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Joto ni kali sana, kali sana. Mimi si daktari, lakini Qur'ani inanifundisha udaktari. Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, 70% mwili wa mwanadamu ni maji, na Qur'ani imeshasema uhai wa mwanadamu nguvu yake ni maji, na ndio maana maji mwilini ni mengi sana. Ndio maana hata sehemu ya dunia, sehemu kubwa ya maji ni maji. Tujitahidi kunywa maji, tujitahidi kunywa maji. Tunakwenda kwenye Ramadhani, wakati wa kufutari, baada ya tunywe maji, na kabla ya adhana ya mwisho jitahidi kunywa maji ili mwili uwe na nguvu ya maji mpaka kufika saa 7 saa 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na tule tende kwa wingi sana na maji, au tule matunda sana, matikiti sana. Kwa nini nasisitiza haya? Wanaweza kusema shekhe, ametokaje amekwenda kuwa daktari? Huo ushamba nyinyi. Mataan lakum wa lian'amikum wa ambatna fiha habban wa inaban wa qabda wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulban wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Mwenyezi Mungu amekuotesheni matunda mbalimbali, majani mbalimbali, mboga mboga mbalimbali, ni faida kwenu nyinyi. Qur'ani inasema sio daktari wala sio WHO wala sio UN au Umoja wa Mataifa. Wameanza lini? So wameanza juzi tu mwaka 1945, wameanza juzi tu, lakini Qur'ani ishazungumza hayo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume ametusisitiza sana kunywa maji. Tumesisitiza Uislamu, kabla ya kulala kunywa glasi moja ya maji, na baada ya kuamka unakunywa glasi moja ya maji.
Hivi ndivyo tumefundishwa na Mtume sallallahu. Kabla ya kulala osha mikono na sabuni, na baada ya kuamka, ndivyo ametufundisha Mtume, sio shirika la afya au watoto wa juzi tu. Kwa ndugu zangu, tuwafutarishe wenzetu, tutoe sadaka. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana mtu anayemfutarisha mtu mmoja anapata thawabu za kufunga siku 60. Umefunga siku 60, umefutarisha watu wawili, siku 100, utafanya mahesabu, umefutarisha watu wawili, watatu, wanne. Ndugu zangu, tende, maji, hebu jengeni mazingira katika misikiti. Chukua msikiti kama Mwenye Mkuu, huwa napenda kuwatolea mfano pale Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, wameweka tenki, wameweka friji liko nje. Muislamu asiyokuwa Muislamu anakunywa maji tena ya baridi na hazuiliwi mtu. Na maana kuna kidume kimoja kimemwambia Allah nipeleke peponi maji. Kuna mtu unamnywesha maji na kuna mtu anakwenda pale anakwenda chupa ile ya lita 1.5 anajaza yote, anatembea nayo. Wewe ulimnyesha maji. Tuache tabia. Waarabu bana, Waarabu bana, hatari bana. Wewe Makonde je, wewe ni peponi? Wewe Muha, wewe Msambaa, wewe ni peponi? Utakwenda peponi. Kitu tutoe sadaka. Wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, sadaka ni dawa. Mtu mmoja juzi ananiambia nauma mkono, Sheikh, tumesali mwenyewe maisha, alikuwa nauma mkono, maumivu makali sana, anasema sijui sababu ni nini. Nikaambia toa sadaka. Tukapita kwa wale akina mama, kwa macho yangu namshuhudia anampa mama mmoja 10,000, mwingine sio alimpa shilingi ngapi. Jana kwa mkia jana namuuliza, anambia shekhe, mkono hauumi tena. Sadaka usitoe kwa kujaribu, fanya kwa yakini. Sadaka, wallahi sadaka ina baraka, hata kidogo sadaka. Na ndio maana mnasisitizwa kutoa sadaka misikitini. Angalia nguzo zinavyong'aa hizi, angalia feni zinavyofanya kazi. Kama feni hizi hazifanya kazi, huku ndani hapakaliki joto, sababu ya umeme. Sadaka. Atokee mwanaume mmoja tu au mwanamke mmoja aseme, mimi bana, umeme wa Ramadhani wote nipeni namba, anaingiza huu hapa. Mwingine anasema bili ya maji, mwingine anasema mimi usafi. Pale Mkwajuni Kinondoni kuna kina mama wameanza jambo zuri sana, sijui ni Jumanne au Jumatatu. Kuna kina mama group kama kina mama watano, sita, saba wanakuja tu kufanya usafi msikitini. Jambo zuri sana, jambo la kuigwa pale Kinondoni shuleni kwao. Wanakuja kina mama, wanaingia asubuhi, yule mlinzi ameshawajua, wanakwenda kufanya usafi mpaka saa 4 nadhani wanakuwa wametoka, wanafanya usafi. Lakini wangelijua nini wanachokifanya wangekuwa ni hatari. Sasa mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Jazeni maji, vyakula, tende, mikate, wafutarisheni watu, sio kumlita, sio kumwita, unamwita nani Abdulrazak aje aftari kwako. Nimemkaribisha kiongozi wa msikiti, mashallah, mwezi mzima atafutari kwako. Yeye nyumbani kwako atafutari nini? Mpe mzigo, kilo 5 sukari, kilo 5 unga wa ngano, tende. Maana kuna watu wanakula tambi kupitia WhatsApp, anaziangalia kwenye kioo tu, na kuna wengine anakula mandi kupitia sifa, na kuna mwingine akila lazima akirudi kuthibitisha kwamba kala, atapitisha kijiweni ili kuwanusisha watu mkono wanuse amekula nini. Sasa ndugu zangu, tuingize furaha, tuingize furaha. Wallahi, kuna familia za Kiislamu wanaishi maisha mazito mno mno mno, nyumba za kupanga, tunajuana, tunajuana.
Jamani, jamani, jana nipo kwenye kona ya Lumumba na Morogoro Road, kwenye kona ya Lumumba na Morogoro Road, ZBC pale, nadhani ZIC Insurance, kuna foleni kali sana hivi sasa. Si tuko nyuma tunakatiza kona kwenye mataa, ameshuka mtu mmoja, amemkuta mama hawa kina mama anauza miogo. Yule mama ameshika simu yake kama kashuka mtu mmoja, sijui kampa shilingi ngapi kwa macho yangu. Namwambia dereva alikuwa naye, kaambia mwamba, unaona watu wanatafuta pepo. Yule mama kupewa ile, wallahi uchangamfu umepatikana. Anaiweka kwenye mfuko, anaitazama kwa ndani. Tuingize furaha Waislamu, tujenge tabia hiyo, tujenge tabia hiyo, ni jambo kubwa sana. Tufutarishe watu, tuwalishe watu, tuingize furaha. Yaani mtu anasema wallahi, mwezi mzima huu singekuwa yule jamaa, ah, Allahu akbar, singekuwa yule dada yule, Allahu akbar. Unaona watoto wangu futaki nguo za sikukuu, ah, yule dada yule. Sasa siku nyingine usimwambie nunua nguo, ah, sio kazi yako. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, na kulisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sitaki malipo wala kunishukuru. Wewe toa. Ndugu zangu, tutoe. Hali inatisha, na huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye nuru, mwezi wenye baraka. Ndugu zangu, umekubali hukukubali, mwezi wa Ramadhani una nuru sana, na ukitaka kujua baraka ya mwezi wa Ramadhani nenda Kariakoo kaiangalia ilivyojaa. Mwenye duka Muislamu na sio kwa Muislamu wanauza wote, wanauza. Sababu ya nini? Shahrullah, mwezi wa Allah, Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Wewe soma Qur'an, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, sawa. Wengine walete katoni za maji hapa, wengine leteni katoni za maji, katoni za juice, weka hapa panapokuwa pameadhiniwa tu, sawa. Mwingine ananunua maji pale kwenye vibanda vya karibu hapo, ananunua kama maji yale 700 600 600, kama chupa mbili tatu nne tano, anasubiri tu, Allah anampa mtu mmoja mmoja, bwana karibu, karibu, karibu. Bas, wallahi ibada kubwa mno. Tubadilike, tubadilike. Allah atupe afya katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu. Kuna ndugu zetu wanaumwa hapa hospitali ya Mwananyamala, wapo vitandani, ni Waislamu si Waislamu. Allah awape afya njema, awaondolee maradhi. Kuna wengine wako majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wengine wako hospitali mbalimbali Tanzania, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe neema na amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أبو بكر رضي الله.